Kama golikipa angekuwa ungaunga, leo tulikuwa tunazungumzia matokeo mengine, lakini uimara wa golikipa Mamelodi umepelekea haya matokeo. Kwa mimi nadhani mashabiki na wanachama wa Yanga wameridhishwa na kilichotokea, kwa sababu ni aina ya matokeo ambayo yana faida. Ni sare ya 0-0. Ina maana sare ya magoli au sare yoyote ina advantage kwao. Yanga akitoka tena bila bila bado ana faida, akitoka 1-1 ana faida, akitoka 2-2 ana faida, akimfunga Mamelodi ana faida. Kwa haya matokeo kwa Yanga ni mazuri. Mechi inayofuata hana cha kupoteza tena.
Bwana, na jana sijakuona hapo.
Sikuja kabisa.
Kwa nini? Na jana nishazuni hapo.
Nilikuwa na uhakika wa matokeo.
Yeah. Matokeo gani ulikuwa unatarajia?
Yaani jana nilijua tu kwamba iwe mvua, iwe jua, iwake, izime, wawashe mamoshi hapa uwanjani, hatutoboi.
Ah, okay. Okay, mister.
Kwa sababu gani? Timu yangu na Ahly ndio maana wanajiita ni dabi. Kwa sababu gani? Ni timu zinazoamini fitina kuliko uwezo. Lakini Ahly nadhani hizo mbinu amezitambua na amejipanga kupambana na hizo fitina za Simba, ndio maana jana kaondoka na matokeo. Kwa hiyo nilitegemea tu kwa vyovyote, iwe mvua iwe jua, Ahly anahitaji matokeo na atayapata.
Na akapata.
Na akayapata. Kwa sababu gani? Nilikuwa na uhakika. Mchana utoka mimi Isike, ngoja nikupe kodi zake.
Kimara wapi?
Mimi natoka Mbezi kule.
Ah, Mbezi hapo.
Ule mtaa bana una waganga. Ule mtaa una makocha. Ule mtaa una wachezaji wakubwa sana. Hadi Kaseja kaja kujenga mtaani kwangu. Ule mtaa una wachambuzi. Una kila aina, una msemaji ambaye niko hapa. Awasemea, ushanisoma. Kwa ni aina ya mtaa ambao uko fulu. Tukikaa kwenye kikao chetu tukipata matokeo ndo anakuwa. Leo tulijadili kabisa Yanga atashinda au atasuruhu, hatofungwa na Mamelodi. Na ndio kilichotokea uwanjani, na nilifanya interview waliofanya na mimi mchana, niliwaambia hivi, Yanga atashinda au atasuruhu, hatofungwa. Kwa sababu gani? Ana wachezaji ambao wana spirit ya upambanaji. Ni wachezaji ambao hawaimbwi sana, lakini wana viwango vikubwa.
Kama Mkude.
Umeshanisoma. Ukimwangalia Ibrahim Bacca, light kama angekuwa amepanda ndege yule, yani sio mzawa, labda ametoka Ethiopia, ametoka labda Argentina, maana na kiwango hata kutoka Argentina. Angekuwa labda akatoka Ivory Coast, tungekuwa tunamuimba katika ukubwa sio huu tunaompa. Lakini ni mchezaji mwenye quality kubwa sana, amepambana leo na Shalulile bega tu bega, sio kitu rahisi. Ana deserve sana kupongezwa Ibrahim Bacca.
Bwana, niliona picha yako moja kwa Instagram, jezi nyekundu lakini kwa makao makuu ya klabu yako. Picha na maana gani?
Jana.
Jana imeonekana hiyo picha.
Ile jezi ya anafurahi kwa sababu gani?
Usicheke, mambo serious hapa.
Mi kunako ile picha jana, kwa mimi kabla ya picha mimi nilipost. Kuna wananchi walinitumia pesa wakawa wanahitaji jezi. Kaambia MCHOME, tunasikia Yanga jezi anauza 30,000. Tunakutumia pesa ya nauli na tutakuwekea hela zingine za juu. Nikapiga hesabu zangu nikaona inalipa. Wameniwekea 50,000 ya juu, ngoja nifungue tu kodi. Nataka jezi nikawanunulia na wasafirishia Arusha, haina shida. Nikaenda kanunua jezi, nikasafirishia Arusha. Kosa langu nini? Ni kwa sababu nimenunua Jangwani. Kwani ukiwa shabiki wa Simba uruhusiwi kwenda pale? Kwani zile jezi Yanga wanatangaza kwamba wananunua tu watu fulani, wale wafanya biashara. Nilienda kununua jezi. Na hii inadhihirisha kiasi gani mimi ni mkubwa jamani. Watu wananifuatilia.
Wewe mtu mkubwa maarufu.
Hadi mtu ananifuatafuata, wanaandaa mashushushu kunifuatilia MCHOME nafanya nini? Sio kazi ndogo, maspy.
Hii ilipoonekana pale kidogo washtua.
Sikuona hata nimevaa jezi ya Simba, nivaa jezi ya Manchester.
Hii Manchester kumbe.
Ile ni Manchester, sio Simba.
Ah, basi imepigwa picha begani, maana mwenge huu.
Mimi naheshimu sana itifaki jamani.
Inazingatiwa.
Yale ni makao makuu ya watani wetu. Kwenda na jezi ya Simba ni kama unaenda kuwadhihaki. Kwa nikasema mimi asili yangu ni nyekundu. Nile zangu uzi mwekundu niingie pale.
Na ikafanikiwa.
Na kabla ya yote mimi nilipost, jamani nimekuja kununua jezi na nini na nini, nikawatania tania watu nikapost. Kwa waliofuatilia kwenye peji yangu walitambua wale ni watu wanaojaribu kunichafua, lakini washafeli. Mimi nafanya vitu kwa akili, sikurupuki.
Ushafeli eh?
Mimi ni Simba, wakubali ni Simba, wakatae ni Simba, imeisha hiyo.
Vipi timu yako ya mnyama wanaenda?